Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanazidi kuchochea mambo wanazidi kuchochea mambo sana bwana, na mimi nikaona why tusije tukaongea na wana Together hapa ili tuweze kupata angalau maoni yao pia kwamba wanasemaje.
Mm. Wanasemaje?
Ni kuhusiana na video ambazo kwa sasa hivi bwana ndo story ya mjini, video za Hamisa Mobetto akiwa na Diamond Platnumz na mtoto wao ambaye ni Dylan.
Okay.
Na wengine wanatafasiri kwamba zile video zimerekodiwa wakati wa usiku.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya story ambayo inaongelewa sana.
Sasa hivi ni topic.
Sasa ni topic kubwa, kila mmoja anajaribu kuongea lake.
Mm.
Wapo ambao wanamlenga Tanasha, wapo ambao wanamlenga Zari.
Yeah.
Mange Kimambi, Karima Story wote wanasema kwamba Hamisa akafanya vile kumkomoa Zari, na walikuwa wanasema kwamba vipi sasa Zari, mzee bibi tukinao itakuwaje ukiona hizi video roho inakuuma, roho lazima iwashe, roho lazima kukerekete.
Zari. Mm.
Unaona zile kwao wanatumia kama fimbo ya kumchapia Zari, lakini Zari hadi sasa hivi hajajibu chochote, yeye yuko busy na labda tu amejibu kuhusiana na kile kitu ambacho alikitabiri Mange Kimambi kwamba Zari the Boss Lady akiona hivi lazima tu atamtumia Mama Dangote video, atamtumia Mama Dangote video za Tiffah na Mama Dangote ataposti, na ndio kitu ambacho kimetokea.
Kweli. Yupo kimya kwamba kitatokea.
Sasa kuna watu ambao wanasema kwamba Hamisa bwana anafanya hivi, si unajua tena yupo katika urafiki na Tanasha, wanapendana sana na Tanasha, tunaona jinsi ambavyo wanasapotiana.
Yeah. Ushikaji ume mm.
Na jana nilimsikia anasema we are sorry, sijui amefanya nini, sijui hajapeleka nguo.
Mm, sorry Ya mara tena kaja jioni tena akasema kwamba Tanasha aliposti ile mtoto Hamisa, baadaye Tanasha kaja comment mamdoli yale mamtumtu nini malavu nini, baadaye akasema Tanasha call me, nipigie. Kwa maana yake ni ushikaji, yani ushikaji unaendelea, yani ushikaji wa Hamisa aliomba apigiwe na Tanasha, aliambiwa call me Tanasha nipigie, unaona.
Nani aliomba wapigiwe sasa? Okay. Kwa maana yake Hamisa ana hela kupiga.
Sijui, si unajua huenda, si unajua wenyewe huenda wana wifi kule au wana mananili, wana mabando ya mwezi, hatujui. Sasa unajua kumpigia mtu nje ya nchi ni changamoto.
Okay. So kutokana sasa na huu urafiki ambao upo kati ya Tanasha pamoja na Hamisa, watu wengi bwana wanachukulia kwamba zile video ambazo Hamisa alikuwa anazirekodi pia zilikuwa ni kwa lengo la kumuumiza Tanasha.
Wengi wamefikia kule. Na mimi nimemsoma mtu mmoja anasema inawezekana kwa sababu yule alikuwa ni mzazi mwenzie na Diamond. Yaani Tanasha ni mzazi mwenzie na Diamond.
Kweli.
Hamisa ni mzazi mwenzie na Diamond.
Kweli.
Tanasha kishaachana na Diamond, lakini huyu hapa ni marafiki.
Kweli.
Yaani imagine tu kwamba wale ni marafiki na Hamisa na Tanasha.
Kweli. Kweli.
Alafu Hamisa inaonekana yupo na yule mwanaume. Hivi yule anajisikiaje? Yaani yule hapa Tanasha anajisikiaje? Yaani sasa huyu alikuwa mume wangu.
Kwamba sasa alikuwa anasubiria mimi nitoke, alafu Hamisa amkamate Diamond, au sio?
Yaani
Au Hamisa ndo aliyesababisha labda mimi Diamond au ananichukia au nini? Yani unajua zile
lazima anze kujiuliza maswali mengi. Kwa yule bado wana ushikaji, wanaongea, si ni nini, nishonee nguo, tutakuja si nini, tutakuja si tuongee.
tusha move on.
Alafu
Unajua kila mmoja labda aga pia wakijipigia wanajidanganyaga, mimi bwana nisha move on. Kwa Diamond hamna, mimi hamna kabisa, labda tu pesa mtoto labda matumizi na nini, lakini kurudia naye mimi hamna kabisa. Kwa alafu sasa hivi sana maana wale ni msemo wako kwamba lazima popote utakapokutana Tanasha na Hamisa hawawezi wakaacha kumzungumzia Diamond.
Siwezi. Yaani sio siku nzima wakae, yani kule wamekutana. Alafu labda kama ni issue wamepiga simu, ila mimi na mimi wakishakutana lazima kuongea, waongee kuhusiana na jamaa.
Kweli.
Lakini kama labda itakuwa ni issue ya hizi nguo, kwamba nataka nguo za hivi na hivi, nishonee za hivi na hivi na hivi, issue ya biashara tu uweze akaanza tena kumdiscuss. Labda kama amepiga tu simu kwamba tupige story, waweza wakamgusia. Lakini kama kisha kaa hivi live, lazima muongelee kwamba unajua bana hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hizo video unapoziona, anavyoziona vile, hata kama Tanasha ka move on, lakini rafiki yake sasa yupo bado yupo na yule mwanaume aliyokuwa naye, umeona? Yaani bado wapo, japo wote wamezaa, wapo kwenye gari, lazima ashtuke. Sasa huko mimi au wananiongeaga labda Nifika hata point anza hata kumuuliza vipi Tanasha unaongea naye au nini? Wanaongeaga nini kwanza? Wanajadili nini? Au huyu hapa inawezekana urafiki mandazi. Urafiki unaonekana umejaa kumbe ni hewa. Kwa hiyo hapa najikuta hapa mimi namwaminia kwamba ni rafiki yangu, naanza kumpa siri. Huenda hata alikuwa na mpango wa kuanza kumpa siri nyingi, anasema hapa hamna. Kama ushaanza kuwa na ukaribu, maana yake mimi hata naweza kawa huyu hapa ni spy, ametumwa hata anichekicheke nipeleleze. Umeona? Kwa hiyo ngoja niache baadhi ya siri zangu nikaushe, nisiwe naongea, kwa sababu naweza kaongea alafu akamfikishia.
Kwamba hii ya Diamond, yani hii mimi sijui ni ya Diamond. Hii hamna kabisa ni Nasibu. Mimi hamna kabisa. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi Tanasha ameanza kuwa makini.
Yeah, lazima yani kama ndio ushikaji wa anakuwa na hofu. Mbona huyu yupo karibu sana hivi?
Nikimwambia anaweza kaenda kumwambia.
Anaweza kaongea hivi kwa sababu kama anakutana anaweza wakakutana sehemu yoyote wakapiga stori wakabadilishana mawazo. Lazima kwa mfano kama ushikaji shikaji hivi, hata ile ya kuongea kwamba hivi my matching ile sima ni nini na babla zako nakusubiri, alafu ukasema suni suni, kwa lazima Diamond asema vipi, niona kwenye post yako pale umeandika suni suni, mnaenda Kenya vipi, kulikoni ile shughuli unaenda kule, ah, sina kwenye issue ya biashara vipi, anasemaje Tanasha? Lakini ah, wewe mbona ulimwacha Tanasha, lakini mbona nilikuacha? Ah, sawa wewe si Lazaro umemwacha. Ah, wote mbona niliwacha? Ah, hana tatizo. Lakini Tanasha lazima aishi kwa hofu, afikirie sana ni rafiki yangu, lakini niwe na mipaka ya kumwambia baadhi ya story, kwa sababu naona yeye yupo karibu sana na huyu, naweza nikaongea hivi baadaye nakashangaa na wana hawa. Sasa lazima asite kidogo, kwa natoa baadhi ya madini kwa Hamisa, anakuwa anatoa ile story za kawaida za michongo ya hela, michongo ya nini, mshonee nguo, nifanye nini, lakini issue vitu vingine vya ndani kabisa.
Unaweza urafiki pia ukakata eti.
Urafiki unapunguaga hivyo hivyo. Mume anauma hata kama alimkuta.
Hata kama umeshaachana lakini tayari una mtoto wake.
Ana damu yake yule.
Alafu isitoshe yule mtoto anaitwa jina la mume wako.
Nasibu. Afu nani yule? Nasibu eh?
Nasibu Junior.
Nasibu Junior. Afu hapo Dylan. Si Abdul. Yaani wewe na jina la babu, mwingine na la babu.
Kwa hiyo kumbe kwa namna moja au nyingine na wewe pia unakubaliana na watu kwamba Tanasha aliumia.
Ya, na lazima ujisikie vibaya kama binadamu. Lakini kama ana roho ile tunasema roho ya kigumu, roho ya kigangster, roho ile ya kihardcore, yani roho zile ambazo zile za maniga, manegro, yani wale maniga wa Marekani wale za miaka kitambo sana. Hauwezi kujali, I don't care this, we go move on man. Yani huwa hatujali sisi vitu kawaida sana. Si mtu wake aishazaa naye. Sasa lazima ongee. Kwa hiyo yeye anasema kwamba hahitaji msaada au support kutoka kwa nani? Kwa Diamond. Lakini huyu hapa yeye anahitaji support, ndio maana wanakutana. Unaona, huenda Mondi anaongea no fresh yote, ila kwa sababu hapo ipo karibu, tunamuona hadi mavideo manini, ndio tunaona hapo karibu. Kumbe nani yule? Tanasha ndio yupo, wanaongea sana na Mondi sana kuliko hata maelezo hata kuliko hata kina Hamisa. Umeona? Kwa sababu kile kitu, yule mtoto yule Nasibu NJ ni mtoto ambao inaonekana ile familia inampenda sana. Kwanza Juma Lokole, wakina Isma, wakina yani bibi mtu ndio usiseme mpaka ya mpaka Uncle Shamte, yani wote yule mtoto ndo kama vile yani ikipostiwa tu yeye ndo Diamond kabisa.
NJ, eh?
Kama vile siku ile anatembea Juma Lokole aliposti, mama Diamond akaja akacomment akasema ana si nini nikatembea, akasema kabisa, unaona miguu kama Mondi, mtoto mara ni bisho kama babake, yani wanafurahia sasa kusikia kama yale, kwa sababu watoto wengine hakuna anayeambiwaga bisho kama babake, ila tu ni kale kadogo.
Kanasibu. Alafu wewe unakonaga mbali sana.
Kale kadogo, yani yule dogo ndo ni hatari sana. Yule dogo kwa makini sana kuliko watoto wote.
Kweli?
Yani Tifa siku mara mbili anaingia mara nne kwa kale katoto. Kale katoto ilikuwa ni mpira wa moto. Yani yule lazima hata kauze magari ya Diamond akiwa na miaka 4. Akasema baba mimi gari nauza. Kesi itaenda mahakamani utaamua kwani ulimwacha mama. Yaani itakuwa ni kesi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.